Hi guys, mambo vipi? I hope wote mko poa na mimi pia niko salama, namshukuru Mungu. Mambo yanaenda vizuri kama mnavyoniona hapa, na wapenda sana na wajali na wathamini. Mafua tu kidogo yananisumbua kwa mbali, sio sana, lakini nina kila sababu kumshukuru Mungu kwa sababu kuna watu wako mahospitalini wanaitafuta pumzi hii, wanatafuta nguvu hii hata ya kuweza kuongea, lakini mimi namshukuru Mungu, sina cha kulipa zaidi ya yote, namshukuru Mungu. Kitu kikubwa ambacho nimekuja hapa kuzungumza na nyie wale wote ambao mmeendelea kuwa nami hapa kila siku, kila wakati ninapoweka video, mmeendelea kusupport, mmeendelea kusubscribe hapo, mna like, mna share video na watu wengine, habari zinafika sehemu mbalimbali. Hapa tunapeana ma opportunity ya vipi tutafanikiwa, vipi tunapata kazi, mambo yamekuwa ni mengi ambayo tunashauriana hapa, vipi tutasave pesa zetu, vipi biashara, mambo ni mengi, utani na nini na vitu mbalimbali, kujifunza vitu mbalimbali. Leo hii kwanza kabla ya kusema leo nakuja kuongelea kitu gani, napenda tu niwaambie wale ambao wanaulizia kuwa dada, itakuwaje kuhusu kazi na nini, tunafikaje, inakuwa vipi. Niliwaletea taarifa hapa. Kama hukuangalia video zilizopita, angalia video iliyopita ambayo inaeleza kuwa ni vipi utaweza kupata kazi. Lakini kwa sasa, kwa sababu ni Ramadhani, tusubirie kwanza Ramadhani ipite. Thank you. Nilichokuja hapa leo ni wale wote ambao wapo makazini, na washauri au nawafahamisha au nawaelewesheni jinsi ya kuhifadhi pesa zenu nje ya zile za mshahara. Kuna hizi ndogo ndogo ambazo watu wanakuwa wanapata zile tips zile na nini. Umeenda sehemu hapa umefanya kazi au umesaidia, umepewa zawadi tu, sadaka na nini na nini na mambo mbalimbali. Usidharau unavyopewa ile pesa. Ile pesa ni kubwa sana kwa upande wa Tanzania, kwa sababu hapa naongea na watu walioko Omani na Dubai. Kwa pesa ya Dubai tungesema ni dirham 1000, dirham 100 ambayo sawa na riali moja I think, kama sijakosea hapo. Kwa hiyo riali moja ni sawa na shilingi 6,000 ya Tanzania, 5,900 mpaka 5,800 hapo. Yaani imeshuka imeshuka mpaka 5,600 kutokana na ile jinsi ya kuchenjisha. Kwa hiyo unakuta ni pesa ambayo ni nzuri na ina faida pia. Huwezi kuipata tu hivi kwa kuokota chini na nini, shilingi 5,900 wewe shilingi 6,000 sio kitu chepesi. Lazima umestruggle kidogo kuitafuta, umefanya kazi, umefanya biashara, ndio umeipata. Kwa hiyo wewe ambaye uko Omani usidharau ile pesa ambayo umeipata. Nataka nikufundishe jinsi ya kuisave ile pesa yako ambayo unapata viliale liale vile vidilham dilham vile vidogo vidogo, utahifadhi vipi ili mwisho wa siku ione faida yake, kwa sababu watu wamekuwa ni waharibifu wa zile pesa, wanatumia vibaya. Unanunua mavocha, unampigia huyu ukimpigia yule, unapiga huku ukipiga huku, unakuta pesa nyingi wanamaliza kwenye vocha, kwa sababu wengi wao unakuta wana internet za nyumba ambazo zinagharamikiwa pale, au pengine labda mtu mwingine anaweka internet yake mwenyewe, lakini hizi pesa ambazo anapata uharibifu unakuwa ni mwingi, kwa sababu anatumia pasipo kujua mahesabu yake, matumizi yake yako vipi. Unaenda sehemu mtu amekupa pesa riali 2, riali 2 sawa na 12,000 hiyo, au sawa na 10,000. Sasa 10,000 kamili uchukue tu vocha umpigie mtu ambaye hata kukusudia kuzungumza naye, na tena siku nyingine tena upige upige upige, piga mahesabu kwa mwezi utatumia shilingi ngapi, miezi 6, mwaka. Kwa hiyo unakuta umekaa miaka miwili, pesa ndogo ndogo nyingi ulikuwa unazipata umezichezea pasipo kujua. Lakini leo nimekuja hapa kukufahamisha utahifadhi vipi hiyo pesa zako ndogo ndogo ili uje uzione siku kuwa hizi pesa kumbe zilikuwa zina faida kwangu na zitakuvusha sehemu fulani. Usiidharau ile pesa ambayo unapewa. Unasema amenipa riali moja tu, amenipa riali 2 tu. Ni pesa kubwa ambayo inaweza kukusaidia kwa kitu kikubwa. Cha kwanza kabisa naomba nikuoneshe kuwa kuna vibubu. Kibubu ambacho ni cha nyumbani. Wewe binti ambaye upo kwenye hizo sehemu unafanya kazi, kama ni Dubai, ni Qatar, wapi Omani, Saudia, omba wale watu mle ndani, mabosi zako, madamu wako wakununulie kibubu ambacho utakuwa nacho mwenyewe nyumbani, kwa zile pesa ambazo unapata katika mizunguko yako ya ile familia, kwenye ofisi yako, kwenye nini, popote ambapo unafanya kazi. Usiidharau ile pesa. Ukitunza kwenye kibubu chako, kuna siku utaiona pesa ile ina faida kubwa sana. Hili naliongea leo hapa Lifanyie kazi, majibu utayaleta hapa. Tafadhali comment hapo chini, ulize maswali, chochote ambacho unajisikia kuongea. Tunajifunza hapa vitu vingi. Cha kwanza, kuna kibubu hichi hapa. Hichi ni kibubu cha bati, kina nafasi hii hapa juu, unaweza kuweka pesa zako. Hichi ina maana siku yoyote unaweza kaja, kama umeshaweka mwenyewe ndani ya mwaka, miezi 6, vile ulivyofikia mwenyewe kuweka pesa zako, unafika siku unavunja tu, unachukua pesa zako, unahesabu ulichokipata, maslahi unayapata kupitia hapa. Kwa hiyo tafuta kibubu, waambie naombeni kibubu niweze kuhifadhia pesa zangu, au naombeni tu kibubu na shida nacho. Basi wewe ndio unajua unataka kuweka kitu gani, unataka kuhifadhi nini na unataka kufanyia nini. Kifiche sehemu nzuri sana ambayo unajua hapa mtu yoyote hawezi kukiona. Kila pesa unayoipata, liali moja, liali mbili, sehemu yoyote, chukua ile pesa, usiidharau, usichezee kwenye vocha, weka hapa. Kuna siku itakusevu. Kuna siku itakusevu. Kuwa na kibubu ambacho zile pesa ndogo ndogo nje ya mshahara wako weka hapa. Kuna siku itakusaidia sana. Utakuja kunikumbuka kwa maneno ninayosema. Liali moja unaopewa usiidharau. Ukiiweka hapa, liali moja, liali mbili, liali tatu, mpaka liali tano, liali 10, liali 20, ni pesa ndefu. Kibubu ni cha muhimu. Kibubu cha pili ni hichi hapa. Kina pesa, ndio maana mnasikia kinapiga makelele. Kibubu cha pili ni hichi hapa. Hichi nimekipenda sana kwa sababu ni kibubu ambacho kina namba kama unavyokiona hapa. Ni kama benki kabisa. Kwa hiyo hakuna utofauti baina ya hichi na kibubu hichi. Hakuna utofauti sana jinsi ya kuhifadhi pesa ndani. Zote zinahifadhi pesa, lakini kamera yangu ilikuwa imenini kidogo. Lakini hichi uzuri wake kina namba, ni kama benki yako kabisa. Kwa hiyo pale utakapoletewa kibubu hichi, utachagua namba zako za siri ambazo utakuwa umefungia benki yako, alafu andika sehemu zile namba kwenye karatasi, sehemu ficha. Endelea kuweka pesa zako kwenye kibubu hichi. Hata kama utatunza ndani ya miaka yako miwili, mitatu, siku ikifika ukifungua utaniambia maslahi yake utakayoyaona kupitia kibubu. Usidharau liali moja unaopewa, usidharau liali mbili unaopewa. Ukiitunza hapa, kuna siku utaiona ina maana kubwa sana. Wanawekaje pesa? Hichi kibubu kina sehemu mbili. Kwanza kinatumia betri, ni kama vile redio tuseme, kinazungumza kabisa. Ina maana kwa njia ya kwanza unaweka kutumia hapa kwenye hii alama ambayo unaiona hapa. Nikiweka pesa inaenda ndani kwa sababu kuna betri, ina maana ni kama mashine inachukua pesa inatunza huko ndani. Kama ikiwa umetoa betri, unaweza ukatumia hapa juu. Hapa nadhani mnaona. Ya, nikiweka hivi kamera yangu, hapo panaonekana vizuri. Unaweza ukatumia hapa pesa ukaweka, ina maana ukitumia hapa betri ikiwa hamna, lakini betri ikiwepo unatumia hapa. Naweza nikaweka mfano wa kwanza kwenye pesa yangu hapa, moja naiweka kama mfano kwenye upande wa mashine natumia, naweka hivi. Nikitunza pesa zangu hapa kwa muda wa mwaka, miezi 6, kutegemeana na bidii yangu mwenyewe katika pesa ambazo nazipata. Unaona nakawia kwa sababu naikunja vizuri ili kuto kuikwamisha hapa ninavyoweka. Kwa hiyo pesa yangu nimeipata, mtu amenipa, haijalishi ni shilingi ngapi, ni shilingi 100, ni 1000, ni 2000, ni ngapi, mimi natunza hapa. Kwa hiyo nitaiweka namna hii. Nitaiweka namna hii. Naona?
My dear master, you are saving money again. That's great.
Thank you. Unaona hapo imeshanitaarifu tayari kuwa na save pesa zangu humu. Kibubu changu ni hichi. Je, unahitaji kibubu? Mwambie bosi wako, mwambie madamu wako, haijalishi ni kibubu gani, ni hichi au ni hichi, lakini uwe na kibubu.
Unahifadhi sehemu nzuri kabisa ambayo ni wewe unajua umeweka wapi. Hichi kitakufanya zile pesa ndogo ndogo ambazo unapewa utakuwa huharibu, hupigi masimu tu bila sababu, hununui tu mavocha, kwa sababu mabinti wengi wanaharibu pesa zao kwenye kupiga simu. Ukimwambia mtu usipige simu sana, usipige pasipokuwa na sababu, gharama ni kubwa, hakuelewi. Lakini nakuomba ewe binti, popote pale ulipo, tunza pesa yako ni kibubu. Utakuja kunihadisia siku moja kwa dada, kweli ulichoniambia kimefanya kazi. Nimefungua kibubu changu, nimepata shilingi kadhaa hapa, kuna pesa imesave kitu fulani, kwa hiyo nakushukuru. Thank you so much kwa wale wote ambao mmekuwa nami hapa tukizungumza mara nyingi, tukijifundisha vitu vingi, tunaelimishana. Una maswali yoyote, comment hapo chini. Una kitu chochote unataka kusema, tafadhali usisite kucomment hapo. Alafu usisahau kulike video hii, share na kwa mtu mwingine ili aweze kujifunza vitu hivi ambavyo tunajifunza hapa watu wote. Usisahau kusubscribe. Wale wote ambao mnaangalia video bila kusubscribe, tafadhali jamani, huwezi kupata taarifa zingine ambazo zinaendelea kama hujabonyeza subscribe hapo. Tafadhali ni support kwa kuweka subscribe ili tuendelee kujifunza vitu vingi. Mambo mengine yataendelea baada ya kuisha Ramadhani. Thank you so much, nawapenda. See me on the next video.